Zikiwa zimepita siku 11 tangu itokee ajali ya ndege ya kampuni ya Precision Air iliyoua watu 19 na wengine 24 kuokolewa baada ya kutumbukia Ziwa Victoria karibu na uwanja wa ndege wa Bukoba, Mkoa wa Kagera, ndege nyingine ya Shirika la Ndege Tanzania ATCL imeshindwa kutua uwanjani humo kutokana na hali mbaya ya hewa. Ajali ya Precision Air ilitokea asubuhi ya Novemba 6 mwaka huu wakati ndege hiyo iliyokuwa ikitokea Dar es Salaam ikiwa na watu 43 wakiwamo abiria 39, marubani wawili na wahudumu wawili iliposhindwa kutua kutokana na hali mbaya ya hewa. Hivyo jitihada za kutaka kutua au kurejea Mwanza ziligonga mwamba. Jana taarifa za kushindwa kutua kwa ndege ya ATCL zilianza kusambaa saa 8 mchana baada ya mbunge wa viti maalum CCM Neema Lugangira kutumia kurasa zake za mitandao ya kijamii yaani Instagram pamoja na Twitter kueleza kadhia hiyo. Namnukuu, anasema, bado nina wasiwasi lakini Mungu ni mwema. Nimepanda ndege asubuhi ya leo kwenda Bukoba. Safari ilikuwa na changamoto. Tumefika lakini ndege imeshindwa kutua. Anasema nampongeza rubani kwa uamuzi sahihi wa kurudi Mwanza na sasa narudi Dar es Salaam. Serikali ibebe kwa uzito swala la airport mpya Bukoba, aliandika Neema. Baadaye mbunge huyo aliweka picha yake na marubani wa ndege hiyo wakiwa wenye tabasamu na kuandika. Aliandika, abiria wengine wamebaki Mwanza, wengine tumerudi Dar. Airport ya Bukoba inajulikana kama airport yenye changamoto kijiografia na hali ya hewa ikiwa mbaya, changamoto ya kutua inazidi. Nawapongeza Captain Emmanuel Msangi na First Officer Mhayar Al-Nabhani kwa uamuzi sahihi. Gazeti la Mwananchi lilimtafuta mkurugenzi wa Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania TCAA Hamza Johar kuhusu uwepo wa tukio hilo, ambaye alithibitisha na kusema tatizo lilikuwa ni hali ya hewa mbaya kwenye uwanja huo. Na mnukuu anasema, ni kweli nimepata taarifa ndege ya Air Tanzania imeshindwa kutua kutokana na hali mbaya ya hewa. Kulikuwa na ukungu, mvua, radi na giza, uwanja ukawa hauonekani. Kwa hiyo rubani akafuta safari na kurudi Mwanza na ametua salama, alisema. Mbunge huyo wa viti maalum alisema uwanja huo wa ndege una changamoto ya kijiografia, hasa wakati ambao hali ya hewa inakuwa mbaya. Swala hilo la changamoto za kijiografia la uwanja huo limewahi pia kuzungumzwa na katibu mkuu wa Chama cha Marubani Tanzania TAPA, Kapteni Khalil Iqbal kwenye jukwaa la Mwananchi Space linaloendeshwa na gazeti hili kupitia mtandao wa Twitter. Na mnukuu anasema, tuna changamoto kubwa kwenye jiografia ya uwanja wa ndege wa Bukoba, hali ya hewa ikibadilika kidogo unashindwa kutua. Uwanja mwingine mgumu kutua ni wa Arusha, alisema.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.